Kidogo mwanangu. Sitaki kutoa mimi maneno sio kwa sababu mwalimu amesema ameongeza neno. Sitaki kuongeza neno wala kupunguza neno kwa sababu kuna mambo mengine yametokea. Msikize wanasemaje? Amesemaje msemaji?
Amesema kombe la shirikisho
Haujarudia tena, sijasikia sauti. Mna sauti nyie. Mbona hapa mmepunguza sauti? Amesemaje msemaji wao?
ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa na group stage ya ligi ya mabingwa.
Sasa wako katika kazi gani? Wapo katika kazi gani sasa hivi? Nusu fainali sawa sawa na playoff. Kuingia group sasa hivi, sikia.
Kauli za kibinadamu.
Kauli za kibinadamu, huyu ni msemaji, analipwa, anatunzwa, anazungumza kwa niaba ya taasisi. Amesema kombe la ukiwa bingwa kombe la shirikisho ni sawa sawa, hadhi yake ni group stage katika kabingwa barani Afrika, sio? Sasa hawa wako nusu fainali, hadhi yao ni sawa sawa katika kabingwa, ni hatua ya playoff kuingia hatua ya makundi.
Wewe unakubaliana naye?
Ni kweli, si amesema yeye? Sitaki, Biblia inasema hivi, usiongeze neno wala usipunguze neno. Mimi sitaki kuongeza neno wala kupunguza neno. Alichokisema ndo hiki na dunia ndo anaishi nacho. Kwa nyie unaposema tuombee taifa, yani leo taifa wakaombee mtu ambaye yupo nusu fainali ni sawa sawa na hadhi yake ya playoff katika CAF Champions League. Yaani Watanzania tumefika level hiyo. Yaani Watanzania milioni 61 unawaambia waombee timu ambayo hadhi yake ni sawa sawa wanacheza playoff katika group stage katika kabingwa barani Afrika. Waweza kuombea hiko kitu?
Lakini mwalimu,
Sikiliza. Huu utoto ambao nyinyi mnataka kupublish hauna maana wote. Kombe la shirikisho hadhi yake, narudia tena, kombe la shirikisho hadhi yake ndio timu akina Stendi hawa. Stendi angekuwa bingwa, hizi ni pia bao 8, angekuwa bingwa Saudi Federation ndio angetakiwa cheza mashindano. Ndio maana kombe la shirikisho hauwezi kukuta timu yoyote kubwa ipo ni kombe la shirikisho. Timu nafasi ya 3 ya 4 ndio akuta kombe la shirikisho. Rudia tena.
Hamuitambui fainali ambayo mmecheza nyie shirikisho kama rekodi bora.
Swali zuri sana ameuliza. Anasema mtambui fainali ambayo mmecheza nyie. Hiyo hoja yako inakuja katika ushahidi wa kimazingira. Yanga anaenda katika mashindano yale akiwa ni bingwa ndani ya nchi. CAF aleka utaratibu. Ukitoka kwenye CAF Champions League sababu ni bora. Umekutana na bora. Dondokea huku chini kuna shirikisho tuone ubora wako. Tunachofanya hizo CAF. Ndio maana timu zile zote bora unazikuta zimeenda mbali. Lakini safari hii ni timu nafasi ya 5, ya 4, ya 7, ya 10 ndio shirikisho. Unanielewa? Wewe uniambie katika nchi gani yoyote timu inashika nafasi ya pili imeshika kombe la shirikisho. Niambie. Mchukue milioni 10 yote hapa. Na huu upuuzi ambao ana publish ni Deus Kaisile.
Natoa
Huyu ndo anaambia Simba ni kombe kubwa. Kaisile anawadanganya hao wa Tanzania. Deus ana maana yoyote kuwadanganya mashabiki wa Simba kuambia shirikisho ni kombe kubwa. Shirikisho sio kombe kubwa. Shirikisho ni kombe la walofeli, ni kombe la luza. Maluza wote wanashiriki shirikisho. Hakuna mwanaume giant barani Afrika yupo kwenye shirikisho. Ndio maana hakuna Stellenbosch nafasi ya siwa ya ngapi ya 4 huko, Almasi nafasi ya siwa ya 4, Simba si nafasi ya 4 msimu uliopita.
kwa hiyo
Si umeelewa? Hauwezi ukamkuta giant.
mwalimu.
Mwalimu, kuna swali hapa, kama ni kombe la mawiki, kwa nini kwa Afrika Mashariki hakuna nchi yoyote wala klabu yoyote ya Afrika Mashariki ambayo imewahi kuchukua kombe hilo la
Gor Mahia ashakuchukua. Inawezekana?
Afrika Mashariki?
Kipindi no. Afrika Mashariki Gor Mahia ashakuchukua. Na hizi kama mwaka 97 sio kombe la washindi. Kama mnakumbuka, si ndio? Hii kombe dhaifu kwa sababu 2003 ndio limeanza. Unanielewa sio? Sasa akina hata wewe kitu cha kawaida. Yaani wewe kwa mfano kawaida sasa hivi ukubali uchukue kitu, yani uchukue nyanya zilizooza wakati kuna nyanya nzima. Yaani hapa kuna nyanya nzima na nyanya zilizooza. Unamwambia kwa nini hujachukua nyanya zimeoza katika miaka yote wakati kuna nyanya nzima? Watu wote wanapigania wachukue nyanya nzima. Watu wote macho yao wanaangalia kuna CAF Champions League. Ndio uongo kweli? Pyramid wamewekeza, wanauana miaka yote. Mwaka huu wameenda kule CAF Champions League. Kwani shirikisho kwa shiriki?
Kwa ni sababu ya kupeleka kesi CAF kati ya Zamalek na National na Pyramid. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu ziko zinahitaji kwenda wapi? Kwenda kwenye CAF Champions League. Au sasa ni wapi? Kwa ndio kombe kubwa. Ukiwa bingwa CAF Champions League unaenda katika FIFA Club World Cup. Hii shirikisho chukua hata kombe mara 100. Unabaki nyumbani ukata vitunguu tu. Kombe haina maana lolote. Kombe la maluza. Wewe niambie shirikisho uchukua unaenda wapi?
Kwa nini tusichukue tu?
Haujajibu swali. Ukichukua shirikisho unaenda wapi?
Unapata pride.
Anakwambia unapata sifa. Wewe unapenda sifa kuliko mafanikio.
Mwalimu, swali la mwisho ile.